Nani alianza kwa kumuuliza mwenzie kwamba I need us to divorce?
Me? Like I struggled for the divorce.
You started it.
Nimepata recently kama miezi mingapi, kwa sababu upande wake ilikuwa ni ngumu kuitoa, kwa hiyo nimeipigania as much as I could, lakini imetoka and I'm very happy.
Na kwa ulishirikisha wanasheria nini?
A lot, like a lot.
Maana sasa hivi ndoa wa sheria ndio iko mbele. Na akakubali kusign papers.
At last haja sign, lakini sasa inabidi nisikilize mwenyewe.
Akusign mpaka leo.
No.
Imetokaje sasa hiyo divorce?
Kwa sababu ndoa I think iko hivi, ukiwa anatakiwa kwenye divorce ile mahakamani usikilizwe pande zote mbili, kwa sababu pia haipo huku na niliolewa huku ndio hiyo nisaidia. Kwa hiyo ye pia akaonekana haji kujitetea, kwa sababu wakimcontact anasema hayuko tayari au hato sign. Lakini sasa kama mtu haji, unajua, so they cannot call, at the end of the day wanatakiwa kusikiliza upande wako. Yeah, so they did that.
Okay. Kwa miezi miwili iliyopita officially umekuwa sio mke wa mtu tena.
Yeah.
Lakini ulivyokuwa kwenye ndoa, being mke wa mtu ikoje? Kwenye hiyo wanasema kivuli cha kuwa mke wa mtu wakati unapitia matatizo.
It's not all, sio kwamba vyote vilikuwa vibaya. Yeah, I enjoyed. We had like a very beautiful baby girl tumepata. Kwa kuna moments ambazo they are very like special, unajua, like I don't really regret it that much. Yeah. Kuna moments ambazo zilikuwa very very nice. Yeah, and like it was half half for me.
Lovey dovey.